Nilitembea mwendo kidogo tu, wakatokea vijana kama watano hivi. Walizunguka, niliwaangalia vizuri niliweza kuwafahamu. Nilishawahi kuwapiga tena bila hata kosa lolote lile. Tulikuwa tunakutafuta sana yani wewe. Si ulijidai wewe ni Dangote, una pesa leo ziko wapi sasa? Ulitupiga kama watoto wako vile. Kwa jeuri ya pesa zako, leo tunakumaliza hapa hapa yani. Naam, karibu kwenye kipande cha tano cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Jina langu naitwa David Moses, Miss Love the Magic Voice. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili kuwa mwanafamilia bora na mfuatiliaji mzuri kabisa wa Mr. Love Simulizi. Baada ya hapo pia gusa kialama cha kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata simulizi zetu. Lakini hivi karibuni tutakuwa na kuwekea vocha kwenye vipande vya simulizi. Kwa kila simulizi moja kutakuwa na kipande cha vocha pia. Kwa hiyo kutakuwa na vocha nzima. Huenda itakuwa ni Airtel, Tigo, whatever, lakini tutakuwa tunakuwekea hivyo ili kuweza kukupunguzia pia na wewe majukumu ya bando lako kidogo, kulipa fadhila. Karibu tuendelee kwenye kipande cha tano cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Basi walianza kunipiga pale wakinipeleka kama mpira wa kona vile. Akinipiga huyu anampasia mwenzake. Kikweli nilipiga kelele sana kuomba msaada, watu walifika baada ya kuona ni mimi tu. Na walichangia wakisema nipigwe tu maana niliwasumbua sana, tena ikiwezekana niuawe kabisa. Kikweli nilipigwa kipigo cha mbwa mwizi. Huku wakinisachi na walichukua pesa zote kabisa na simu yangu. Nguo pia walinivua na kunibakisha na bukta tu. Hata kuongea nilishindwa mpaka nikajikojorea pale pale. Kiukweli nilizimia. Niliamka mida ya saa 8 hivi au 9 usiku. Naona watu walikimbia wakizani kuwa wameniua, lakini kiukweli niko bado sijafa. Basi nilijikuta na kuinuka pale, nikawa natembea kama teja vileo madawa ya kulevya mwenye arosto kali zaidi. Lakini kwa kuwa getoni kwa Peter palikuwa ni karibu sana, ikanibidi tu niende angalau naweza pata msaada. Kweli nilifika na kugonga mlango mara tatu hivi, ndipo mlango ulifunguliwa. Alitoka Peter, alishtuka kuniona, maana hakunitambua, uso wote kabisa ulikuwa umeumuka kama mkate vile. Akauliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Harrison. Akashtuka kidogo. Akaingia ndani na kutoka na tochi hivi na kunimulika usoni. Akasema hawezi kunipokea kwa sababu ni msala. Nilimwambia msala kwa nini? Na kwa nini aseme hivyo? Harrison, wewe siku hizi huna pesa. Na umeona huna kazi unayoweza kuifanya, ukaamua kuingia kwenye wizi, si ndio? Ndio maana ukazibuliwa hivi. Sasa ikikukaribisha kwangu watasema nimemficha mwizi hapa. Mimi sitaki kubeba msala au kubeba kesi yako yote ile. Ujitahidi tu kafie kwako. Peter, wewe ndio kuniambia hivi kweli? Nisaidie nilale tu ndugu yangu. Hapana bwana. Kwa hiyo ninayokuwa nayo ni kesi. Unanitafutia bure kabisa mtoto watu. Hili ni baraa eti. Ukifia hapa unadhani sitafungwa mimi? Unataka nifungwe au? Peter, wewe nani wa kubashiri kifo changu? Kumia ndo kufa, si ndio? Bwana, sitaki kujua hilo. Hebu ondoka hapa. Nisije kukuitia mwizi bure ukapigwa uumizwe kabisa na kumalizia hapa. Kiukweli Peter alikuwa hataki na atamani kabisa. Alinisukuma na kuingia ndani na kufunga mlango wake. Kiukweli sikuwa na namna yoyote ile. Nilitoka kwa kujikongoja hivyo hivyo. Sikufika mbali sana, mvua nayo ilianza kunyesha. Na vile sikuvaa hata shati, sio baridi hiyo ambayo nilikuwa nikisikia. Ilikuwa ni hatari sana. Nilijitahidi mpaka nikafika nyumbani. Nilifungua geti na kuingia ndani. Nilipofika mlango wa kuingia tu kwenye kile chumba nilichokuwa nalala, nikavua bukta na kuingia ndani, maana ilikuwa imeloa sana. Sikuhangaika hata kuvua nguo.
Na wala tia sikuhangaika hata kuweza kuvaa zingine. Nilivyoitoa tu ile bukta nikajitupia zangu kitandani na kuweza kulala kwa tabu sana, maana kila mahali palikuwa panauma. Nilijilaza kitandani, maana hata usingizi wenyewe unaweza ukatokea wapi ndugu yangu, unadhani kwa kipigo kile? Basi niliamua tu kukaa macho nikisikilizia mvua iliyokuwa ikinyesha mpaka kukata muda ule. Kufika mida ya saa 10 hivi au na moja ndio usingizi ulinipitia. Nilikuja kuamka saa 7 mchana, njaa inaniuma mwili wote usiseme, yani pesa zimechukuliwa, yani tabu tupo, mtindo mmoja. Niliamka na kuchukua bukta nikavaa na singlet tu, nikatoka nikaenda kukaa chini ya mti uliokuwa pale ndani. Nikiwa pale geti liligongwa. Kwa kuwa sikuweza kulifunga na komeo, nilimwambia ingie tu ndani. Alikuwa ni mjumbe wa nyumba kumi. Alinifuata nilipokuwa nimekaa pale. Harrison, naam mzee, shikamoo. Alishtuka kidogo. Hakutegemea salamu kutoka kwangu, maana ilikuwa ni ngumu sana mimi kuweza kumsalimia mtu yote ile. Nikamwambia nimekusalimia mzee. Akaniambia marahaba, basi akaja kukaa pembeni yangu pale. Harrison, nimekuja hapo kukuuliza jambo. Jambo gani mzee? Ni kuhusu mwanamke mwenye matatizo ya akili. Nilishtuka kidogo. Nikajua kumbe tayari habari ya yule mwanamke kufia ndani ya yule kichaa kufia pale imejulikana. Nikajiandaa sasa kiakili ili niweze kusikiliza. Huenda amekuja na polisi pia. Mwanamke? Niliuliza nikijifanya sijui chochote kile. Ndio, mwanamke alikuwa akiishi kwako hapa. Hapo nikatulia, kumbe amefahamu sasa. Nimjibu nini? Nikiwa nawaza bado yule mzee aliweza kuendelea kuongea. Mambo yanazidi kuwa kemkem, mambo yanazidi kuendelea vizuri kabisa. Vipi, msala ndo tayari au ni aje? Wewe unadhani kwako pia iko vipi? Lakini hadi hapo pia niambie umejifunza kitu gani kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Karibu tuendelee. Ile siku kuunguliwa kwa nyumba yako nilikuwa hapo kwangu tu nikiwa nakata matawi ya miti yaliyokuwa yamezidi huku kwako. Sasa nikiwa juu ya ukuta hapo nikamwona Asia akiwa anahangaika na moshi uliokuwa ukitokea ndani. Kwa ilivyoonekana yule kichaa aliwasha moto na kwa bahati mbaya alikuwa kajifungia ndani pia. Muda wote alikuwa akipiga kelele tu. Kwa hiyo Asia alipambana sana kufungua mlango lakini akashindwa. Ndipo alipotoka kuita watu wengine ili waweze kupata msaada, lakini watu walikataa. Nikaona asiwe je kufa ndani humo bure tu. Nikaenda kuwaita watoto wangu, tukaja kuvunja ukuta na chumba cha store hicho, kisha tukaingia na kumtoa. Kikweli ilikuwa ni habari njema, kumbe hakufa. Nilifurahi. Mjumbe aliendelea kuongea. Kikweli nilisita kukuambia nikikumbuka matukio yako tu ya kuweza kunifukuza na kunitukana. Basi nilikaa na yule mwanamke mpaka akapona vizuri kabisa majeraha yake na vidonda. Sasa kutokana na fujo zake nikawa namfunga kamba, lakini jana nikamwacha tu huru, akatoweka kabisa, na nguo alizokuwa amevaa tulizikuta tu amezitupa hapo. Kiukweli tulihangaika sana kumtafuta kutokumuona. Sasa leo nikiwa pale nyumbani hivi niliitwa hapo mtaani, kuna mwanamke amegongwa na gari, ameumia sana uso wote. Sasa nilitamani twende tukamuone kama unaweza kumtambua pia. Da, nilivaa suruali yangu na t-shirt tukatoka, japo nilikuwa naumwa, lakini nilijikaza njia yote, nilikuwa naomba tu asiwe ni yeye. Kweli tulifika eneo la tukio, watu walikuwa ni wengi sana. Nilimsogelea yule mwanamke pale chini, alikuwa hajitambui kabisa na alikuwa amevaa gauni la kupauka. Kikweli sikuweza kumtambua hata kidogo.
Basi ikabidi wamchukue pale na kwenda naye hospitali. Mjumbe alinitaka nibaki naye pale pia mpaka hapo taratibu zote zitakapofanyika vizuri kabisa ili kuweza kumtambua. Basi nilikaa pale hospitali kwa saa nzima, ndipo mjumbe alirudi akiwa na watu kadhaa hivi walionekana kuwa ni familia moja. Walinifuata mpaka pale kwenye benchi nilipokuwa nimekaa. Harrison, nashukuru ila nimefanikiwa kuweza kuwapata familia ya mgonjwa. Wewe unaweza kwenda tu, aliniambia mjumbe. Basi nikasema atakuwa sio yeye yule kichaa, maana sikuwahi kuona hata mtu akimtafuta. Nikasema sawa, acha tu niende zangu. Basi nilitoka pale nikatembea mpaka barabarani nikiwa sina hili wala lile. Kuna gari likapita mbele yangu hivi hivi, nikaitwa Harrison. Nikageuka, alikuwa ni Agnes, mwanamke wangu mwingine. Naona umekuwa Mr. Nice sasa hivi, alinikejeli. Wakigongeshana mikono na mashoga zake. Wakicheka, aliondoka na gari kwa mwendo kasi sana na kufanya maji machafu yanimwagikie. Kweli niliamini msemo usemao pata pesa tujue tabia yako. Kiukweli sikuchukia hata. Nikaona kama wanafanya tu ujinga ambao nilikuwa nikiufanya mimi na kubaki na majuto sasa hivi. Basi nijisemea tu acha wafanye, ila wajue kuna kesho ambayo watajutia pili pia. Basi niliamua kuendelea na mwendo, nilikuwa nimechoka maana hata nauli pia daladala nisikuwa nayo. Nilitafuta kimvuli nikakaa zangu, tumbo lilianza kupiga kelele. Minyoo walikuwa wakishindana tu kuweza kupata yale mabaki ya chakula cha jana usiku. Unajua tena kama huna hela na njaa nayo inazidi spidi ya 5G. Nikaegemea mti nikafumba macho yangu. Sura ya yule mwanamke kichaa ilinijia akiwa na tabasamu pana sana usoni mwake. Nikafumbua macho. Nilichokiona nilijua tu bado nimeweza kufumba macho yangu. Nikafikisha macho yangu tena na kuangalia vizuri, da, alikuwa ni yule kichaa ase. Alikuwa amechafuka na tope sana. Alivaa kigauni kifupi tu. Sijui alikitoa wapi. Mkononi alikuwa amebeba mfuko ulioonekana ndani kulikuwa na vitu alivyokuwa ameziweka yeye mwenyewe. Sikujali na uchafu wake, nilimkumbatia pale pale. Watu waliopita walinicheka sana tu. Lakini pia kuna aliyesema kweli ukiwa na pesa bwana alafu zikakukimbia unakuwa chizi. Ona sasa amekutana na kichaa mwenzie pale. Aliwaambia wenzake, basi wakacheka. Sasa sikuweza kujali kitu chochote kile na wala sikuweza kuyajali yale maneno yao. Nilimkalisha chini kando yule yangu yule kichaa pale. Ulienda wapi sasa? Nilimuuliza. Robi. Ulienda kwa Robi au? Alitikisa kichwa tu kuweza kukubali. Umemwona? Ameenda na Sabla. Sabla? Ndio, hataki nilale kwake. Hataki tule. Ananipiga sana tu, hataki tucheze. Kikweli aliongea alichokiona ni sawa tu kwake. Kwa jinsi tulivyokuwa tukiongea, utazani naongea na timamu mwenzangu hivi. Na kwa haraka haraka pia unaweza kusema kuwa machizi wawili wanaongea pamoja. Basi twenzetu kwetu. Kama hataki kulala kwake basi twende na mimi. Nitamkuta Robi, yupo. Nitamwambia mchezo wote, sawa eh? Basi alikubali, tukasimama ili tuweze kuondoka zetu pale. Lakini nikaona bora atupe ule mfuko, lakini aligoma kata kata kabisa kuweza kuutupa. Nikasema isije kesi na asije akaweza kugoma bure. Maana unajua tena ukiwalazimisha sana hao watu wanaweza wakachukia kabisa na kuondoka zake. Basi tuliondoka, yani kila nilipokuwa nikipita watu waliambizana tu eti muone kafulia hana hela, lakini leo hii unaona hana pesa hata kununua mwanamke. Aliamua mdanganye kichaa watu wakamtumie. Kiukweli sikuweza kuwasemesha lolote lile.
Tulienda mpaka nyumbani. Nilifungua geti na kuingia, nikafunga geti langu vizuri pia. Nilibembeleza tupe mzigo wake, lakini aligoma pia. Nilimwahidi nitamletea Robi, akakubali kwa namna alivyokuwa. Isingewezekana aingie ndani. Nilijikaza nikaenda naye bombani. Bomba lilikuwa karibu tu na nyumba kubwa. Nikaona niingie ndani na nilitafuta mpira na kuweza kuchomeka bombani, kisha nikavuta mpaka ndani pia. Tuliingia naye pia ndani ili niweze kuweza kumuogesha. Basi kwa kuwa tulikuwa ni wawili tu, nikaamua tu niweze kumuogesha. Nilitafuta sabuni ya unga, nikapaka vizuri kabisa. Nikavua nguo zake zote na kuanza kumuogesha. Kwa jinsi alivyokuwa na umbo zuri, sura pia, da, ilikuwa ni ngumu sana kwa mwanaume lijali kuweza kuvumilia. Basi nilimsugua miguu, maana alikuwa akitembea pekupeku, na kichwa pia kulikuwa kama vile tisho chungu cha masizi hivi, maana kulikuwa ni kichafu sana baraa. Na ukicheki ilikuwa na nywele ndefu hivi, hatari sana. Nilimaliza zoezi la kumuogesha japo kwa kukaza roho tu. Jamani. Basi niliamua kutoka na kwenda nje kuangalia kama kutokuwa na mtu yoyote yule, lakini sikuweza kuona. Basi nirudi na kumchukua, tukaingia kwenye chumba kilichokuwa pale nje, yani kibanda cha mlinzi ambacho nilikuwa nalala. Nikatafuta pensi yangu ambayo nilikuwa siivai sana baada tu ya kukonda kutokana tu na hali ya maisha yangu. Nikamvalisha pensi na t-shirt langu. Alipendeza sana. Nilikagua kucha zake pia, nilikuwa ni kucha ambazo zilikuwa ni ndefu sana. Kwa kuwa sikuwa na hata na wembe, niliamua kumkata tu kwa meno. Basi baada ya kumvalisha tulitoka na kwenda kukaa chini ya miti. Nikamwona yule kichaa akinyanyuka na kwenda kuchukua ule mfuko wake. Alirudi na kukaa karibu yangu. Alifungua mfuko wake na kutoa kitu kimoja kimoja. Alianza kutoa rasta ambazo zilikuwa zimeshatumika. Alitoa pia matakataka kibao na mwishowe alitoa mkate na kunipatia pia. Unadhani vipi? Atapokea akiwa na nenge ya muda mrefu hajatia kitu mdomoni mwake au tumboni? Je, Harrison atapokea mkate na kula au ni vipi?
Basi nilichukua ule mkate na kuukata katikati. Nikachukua nusu na yeye pia nikampatia nusu, na kisha tulikula. Baada ya kumaliza kula, basi tulikunywa maji na tukajaza matumbo yetu. Ila shida ni huyu mwenzangu tu. Alitaka tucheze michezo ambayo alitaka yeye, mara alileta matope nilipokuwa nimekaa na kutaka kucheza na mimi. Nilipokataa tu aliweza kunipaka usoni. Lakini pia kuna muda nilijipumzisha, lakini alinimwagia maji aliyokuwa ameyafumbata mdomoni mwake. Yaani basi tu ilikuwa ni kero. Wakati mwingine pia nilipokataa kucheza naye alinuna na kucheza peke yake. Ugumu niliokuwa nakiupata kwenye kulala tu. Yeye alilala kitandani, mimi nilikuwa nikilala chini. Lakini ikitokea nikiamka usiku namkuta amelala kishala, yani na sisi tunaelewana vizuri kabisa, yani amelala kiasala asala sana tu. Yani kwa jinsi alivyokuwa, kama ingekuwa ni kipindi ambacho niliweka mbele wanawake na starehe, basi nisingeweza kujizuia kabisa. Hapo nadhani watoto wa kiume tunaelewana ninaposema hivi eh? Yani kila kitu kinakuwa kinapanda kichwani. Kwa kipindi kile nisingemwacha salama kabisa. Lakini kuna wakati akili nilijia nimwingilie tu, maana mambo yashakuwa magumu.
Lakini nikasema hapana, sio sawa. Hata kama ni kichaa lakini ni mtu kama mimi. Basi nikavunga tu kigumu. Lakini kingine ambacho kilinipa ugumu ni pale anapoingia mwezini. Ilibidi nichane shati langu na kumstiri, nikawa namchunga asiende mbali na wala asiende mahali popote kile, ili tu watu wasije kujua watu wengine kama yupo kwenye hali kama hii. Na unadhani kwamba wangemwona kwenye hali kama hiyo, unadhani ingekuwaje? Na kwa jinsi alivyokuwa na akili yake asingeweza kujitunza, lakini pia akili ya kuweza kujistiri yeye mwenyewe hakuwa nayo kwa wakati ule. Basi ilinibidi niweze kulichukua lile jukumu. Ilifika wakati nikazoea vituko na vitimbwi vyake. Kuna muda pia nilitoka naye na kutembea naye mtaani. Watu walinishangaa sana. Japo maisha yangu yalikuwa magumu sana, ila ilifika hatua ya kulala njaa bila kupata chochote kile. Lakini nijifariji tu kwa kuwa nipo na mtu japo hakuwa na utimamu kama mimi, ila michezo yake ilinifanya nisahau shida zote kabisa nilizokuwa nazo. Kuna wakati nilicheza naye kwenye maji topo, ili mradi tu nimfurahishe nami niondoe mawazo yaliyokuwa yakinikabili. Siku moja nilikosa kabisa chakula, lakini sikujitazama mimi. Nilimtazama yule kichaa, lakini hata yeye pia hakuwa akijijali mwenyewe. Alijichezea zake tu na sijui yanayoendelea duniani. Na usiku ulipofika basi tulilala kama kawaida tu. Sasa tukiwa tumelala, Asia alikuja na kugonga mlango. Nilitoka na kumkuta amesimama pembeni ya mlango pale. Harrison, vipi? Poa, kuna usalama kweli? Mbona usiku sana? Usalama upo ila sio usiku sana. Itakuwa tumewahi kulala tu, maana saizi ni saa 4 tu. Ndio mimi natoka zangu kazini sasa hivi. Kumbe ndio. Vipi? Mmekula nini usiku? Kiukweli Asia, leo sikuwa na kitu kabisa. Nimekuja na chakula kutoka kazini. Kama vipi tule wote? Poa. Basi nilimkaribisha ndani Asia. Aliweka chakula ili tuweze kula. Nikaona nimwamshe na mwenzangu ili tule, lakini tule wote, lakini Asia alinizuia. Akiniambia nimwache kwanza. Sisi tule ndipo nimwamshe na yeye akihofia fujo zake. Basi tulikula na baadaye nikamwamsha akala, nikawa napiga story na Asia. Yeye akiwa anacheza cheza tu. Na huku akiwa anachezea mashuka. Asia alinitazama sana. Lakini baadaye akageuka na kuitazama saa yake, ilikuwa ni saa 7 usiku. Harrison, unajitahidi sana, yani angekuwa ni mwanaume mwingine basi asingeweza kufanya haya yote. Ni kweli Asia, japo ni changamoto sana kwangu. Hongera. Kwa kweli unathibitisha kwa jinsi gani umebadilika Harrison. Asia, mtu jifunza kupitia changamoto. Mimi nijifunza mengi sana kwa kipindi ambacho maisha yangu yameumba. Nimejifunza kuishi na kuheshimu mtu kwa kutokujali hali yake. Na kitu ambacho sikujifunza kabla, basi nilijiona naweza kumudu kila kitu. Kumbe sio kweli. Nimeamua niishi hivi tu na huyu mtu, angalau hata nilipe kwa yale niliyoweza kuyatenda kwa watu wengine. Na mimi yote yalitokea tu kwangu kwa sababu Mungu ndiye aliyepanga yawe hivyo. Ona zaidi yako. Hakuna aliyekuwa upande wangu zaidi ya mtu mwingine yote zaidi ya kwako wewe tu peke yake. Na ukiachana na wewe basi ni huyu tu kichaa ambaye ndiye ananifariji kwa sasa. Anakufariji ina maana una kikweli Asia alibabaika, nilielewa anamaanisha nini. Alitaka kuuliza kitu. Sio hivyo Asia. Naishi naye kawaida tu na hakuna chochote kile. Okay, sawa, nimekuelewa. Asia, muda umeenda sana sasa hivi. Nikusindikize basi. Hapana, kuna rafiki yangu nilimpa ufunguo sasa ameniambia amepata dharura.
Sasa siwezi kwenda kulala nyumbani tena. Kwa hiyo kama utojali naomba nilale hapa tu. Hamna shida, lala naye hapo kitandani. Mimi nalala hapa chini. Atalala sasa hivi kweli? Ngoja basi nibembeleze. Basi niliamua kuinuka na kukaa kitandani. Nilimvuta yule kichaa karibu yangu kabisa na kumlaza mapajani kwangu nikimbembeleza kwa kuchezea nywele zake. Hatimaye alilala. Nikashuka zangu chini tena. Harrison, kweli unamwezea kweli? Ningekuwa peke yangu hapa ningekesha mbona. Hapana bwana Asia, nishazoea. Hanipi tabu sasa hivi. Poa bwana, usiku mwema. Nawe pia. Basi nilivuta zangu shuka na kujifunika. Haikupita muda nililala. Nilikuja kushtuka baada ya kuhisi mkono wa mtu ukipita kutoka mgongoni mpaka kifuani kwangu. Niliamka, kumbe alikuwa ni Asia. Asia, unafanya nini tena? Nisemee tu jamani Harrison. Nimeshindwa kuvumilia mwenzio nakupenda. He. Wewe Asia, hebu niache, sina hisia na wewe bwana. Tafadhali nakuomba. Niache, nakuheshimu kama dada yangu tu. Yaani kweli Harrison, mimi najua kwa sasa una mwanamke, nifanye mimi basi kuwa kwako jamani. Hapana Asia. Hebu acha basi. Nilimtoa mkono kifuani kwangu. Harrison, nimekuwa na wewe kwa kipindi chote hiki kweli. Umeshindwa kunifikiria, unajua na jinsi gani ninavyokupenda. Na unajua kabisa kwa jinsi gani nilivyokuwa naumia unapokuja na wanawake wenzako wengine hapa. Asia, maisha yanabadilika. Harrison huyu sio yule wa kwanza. Hapana. Nakujua ukipata pesa utakuwa tofauti. Nipo tayari kuvumilia hata ikitokea una mwanamke mwingine. Asia, nielewe basi. Kwa sasa sifikiri masuala ya mahusiano tena. Nawaza nipambane tu na maisha yangu na nije kuweza kuishi vizuri tena. Lakini pia nafikiria nawezaje kuishi kwa sasa hivi na kwa hali hii na huyu mtu niliokuwa naye. Najua hilo, basi nisaidie tu kwa leo Harrison. Hapana. Asia. Hapana bwana. Asia alikomaa, alianza kunipapasa. Ukicheki nilikuwa na wakati mgumu sana. Kikweli nilivumilia, nilishindwa. Basi leo tu sitaki unisumbue tena, sawa? Asia alikubali, lakini zile hisia nilizokuwa nazo kwa wakati ambao Asia alivyokuwa akinichezea zilipotea tu ghafla kabisa. Mara tu nilipomkumbuka tu yule kichaa yumo ndani nilisita. Vipi Harrison? Aliniuliza Asia baada ya kuniona sionyeshi ushirikiano kabisa. Asia, sio sawa kabisa. Kwa nini? Wewe tupo ngapi humu ndani? Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa unamuogopa huyu kichaa au? Sio kama namuogopa, ila sio haki kabisa. Jamani Harrison bana, hebu acha utani basi. Kwanza lini ukaanza kumjali mtu hivyo? Wakati ulikuwa unafanya mambo yako hata marafiki zako wakiwepo. Asia, hapo unaongelea nyakati zilizopita huko. Huu ni wakati mwingine kabisa lakini. Kwa hiyo nilale zangu au? Wewe rudi kitandani tu ulale. Ini hata siamini. Asia, inabidi tuweze kuamini hilo. Sawa bwana. Asia aliitikia. Basi nilivuta shuka nikijua ameridhika, niligeuka upande wa mlangoni na kulala. Kabla usingizi hujanipata, Asia aliingia ndani ya shuka langu. Ile nageuka tu alipanda juu yangu tena. Alikuwa mtupu kabisa. Asia, Asia. Nilimsukuma huko. Yaani Harrison, unathamini huyu kichaa siku hizi kuliko mimi, si ndio? Unamthamini sana, si ndio? Asia, unakosea sana. Sio wewe ulikuwa ukinifundisha kuishi na watu sawa? Eh? Nilipotaka nimwache hospitali ulisemaje wewe? Nimsaidie. Sasa kama nimeamua kumsaidia, iweje nisimheshimu na wala nisiheshimu utu wake? Hata kama Harrison. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu atakutimizia haja zako, si ndio? Kama nitamhitaji, ilimjibu Asia. Unakosea sana Harrison. Utajutia kwa hiki kusema kweli. Kwa kipi Asia? Unahisi nimefanya kosa kutaka au kukataa kuweza kufanya hicho na wewe?
Au kukataa kufanya ulichokitaka, si ndio? Ni kosa kubwa sana, haiwezekani kabisa. Nakwambia nakupenda wewe, unanichukulia tu poa poa tu. Alafu mademu zako uliokuwa unawasaidia leo hii hawaonekani kabisa. Kwa hiyo msaada wangu huoni, si ndio? Asia, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Maana nakumbuka mliniambia kama namsaidia mtu basi nimsaidie bila kutaka mrejesho kwake wowote ule. Sasa iweje wewe unanisaidia lakini unahitaji marejesho kutoka kwangu? Maana kama ulinisaidia kipindi kile nilikuwa nakulipa pesa zako tena nyingi kuliko kazi yako. Sasa kama msaada wako ulikuwa unahitaji malipo tu, basi utanisamehe kwa kipindi hiki. Nikipata pesa tu nitakupa kadri unavyohitaji na kadri vile ambavyo ulivyokuwa ukinisaidia. Eti utanilipa. Unadhani kupata pesa ulizozichezea mwanzo unadhani kama sasa hivi utazipata tena, si ndio? Kwa kazi gani labda? Asia, toka nje. Sitoki. Kikweli nilisimama na kumbeba, nilimkusanya na nguo zake pamoja na vyombo vyake. Nikamtoa nje ya geti na kufunga geti langu. Na kisha nirudi zangu ndani ikiwa nawaza haya majaribu yataisha lini. Ukweli ni kwamba hata mimi pia ni mwanadamu. Tena mwanaume lijali kabisa. Da. Kikweli ulikuwa ni mtihani kweli kweli. Yaani ninapozungumzia mtihani basi ni mtihani usiokuwa na majibu kwa muda ule. Lakini akili ilinituma bila kutafuta kazi hapa naweza nikaingia kwenye mambo sio kabisa. Mtu anaweza kaniona sio na akaona sina kitu basi akataka kunitumia vile atakavyo. Maana watu wasema lengo lao wataanza tu na misaada midogo midogo, mwishowe nao watahitaji msaada kutoka kwako. Basi usiku ulipita. Niliamka nilikuta tayari mwenzangu ameshaamka. Robi aliniita. Unasemaje? Alinyosha mkono, nikajua tu njaa itakuwa inamuuma. Nilisimama na kumshika mkono tukaenda kunawa uso. Kisha tukatoka pia. Basi niliwaza niende kwa rafiki yangu mmoja hivi ambaye alikuwa na gereji yake, maana kabla wazazi wangu hawajafa nilikuwa nimejifunza masuala ya gereji. Hivyo nikawaza sana nikamwombe angalau nifanye kazi pale kwa muda. Basi bila kupoteza muda pia niliweza kufika na mtu wangu nikiwa nimemshikilia mkono. Maana akiona watu basi alitaka kuweza kuwakimbiza na kuanza kuwalenga na mawe. Harrison alikuwa rafiki yangu Kefa. Kefa, tulikumbatiana pale. Za siku nyingi ese. Safi tu. Unajua niliwaza nije kwako, aliniambia. Kwangu? Ndio ujue sikuwepo kabla tangu mara ya mwisho tulipokutana pale Bilkanas. Nilipata safari nikaenda zangu Mombasa. Yaani hapa sina hata wiki hivi. Kumbe ndio. Ila nimesikia kilichokukuta jamaa yangu. I say, pole sana. Da, nimeshapoa ndugu yangu. Kwa hiyo unaishia hapa mjini? Nipo tu, sina misho yoyote ile. Kwani sasa nini kilitokea? Akivuta kiti na kunipatia niweze kukaa. Basi niliamua kumkalisha mtu wangu kwanza, mimi nikakaa chini. Vipi Harrison? Uchizi vipi, uko naye au? Aliuliza baada ya kumuona mambo aliyokuwa akiyafanya pale. Mara achukue makopo, mara afanye hivi, niko naye ndio. Basi bila kupoteza muda pia nilianza kumuhadisia moja baada ya kingine. Yaani niliweza kumhadisia kila kitu mpaka kuhusu yule kichaa na mpaka issue ya benki, yote yaliyokuwa yakinitokea. Du, nikwambie kitu Harrison, niambie ndugu yangu. Kikweli hapa mjini kuna watu wengi sana, lakini hebu fikiria huyu akwenda kwa watu wengine wote wale, alikuja kwako kabisa. Huwezi jua Mungu amekuletea huyu mtu kwa sababu gani. Ndio hivyo Kefa, nimechukua jukumu la kukaa naye tu. Inakuwaje sasa hapa? Kuhusu nini? Naona chombo imetulia. Hapo ni kichaa, unazingatia vipi? Angekuwa anajisimamia mwenyewe, si tungeungana ndugu yangu hapa kabisa mtaani.
Lakini hujapita kweli ndugu yangu? Hapana bwana Kefa. Hayo mimi nishaachaga ndugu yangu. Sisi bwana nimeamua tu kutulia. Na kuaminia nikajua umeshakichafua tayari hapo kwenye mkomkapa. Tatu bila zishawaka muda sana. Na kujua ndugu yangu. Hakuna kawaida tu, mbona nimetulia sasa hivi? Poa bwana, ila nilichotaka kuja kwako nina shida ndugu yangu ase. Shida? Jamaa unazingua. Sasa shida gani inaweza kukusaidia kwa hali kama hii? Unaweza kama utataka tu. Watu wanataka kwenda kwake. Watu wana shida. Ingali na yeye pia uwezo aliokuwa nao sio kama ule mwanzo. Unadhani nini kiliendelea? Basi songa na mimi mpaka mwisho. Sawa, niambie, labda naweza kukuweza kukutatulia jambo lako. Basi acha nikuambie shida yangu. Lakini shida yangu mimi kubwa ni gari yako tu. Gari yangu? Ndio, naomba uniuzie gari yako. Kikweli nikawaza sana. Nikajisemea hata kama nisipoiuza ina faida gani sasa? Siweki mafuta, ipo tu kama pambo pale nyumbani. Na ukiangalia pesa sina pia. Basi nikaona acha niuze tu. Hata kama sina uzoefu wa biashara naweza nikatulia tu kidogo, baadhi ya mambo yangu yakaweza kwenda vizuri kabisa. Angalau hata nikipata akili ya kuweza kufanya majambo fulani hivi ambayo hapo mwanzo yalikwama, na huenda naweza nikafanyia jambo kubwa zaidi. Kwa haraka haraka nilipiga hesabu, gari bado ni mpya, yani tangu ninunue sikuitumia hata miezi 6. Na nilinunua milioni 30. Nikasema hata nikimuuzia milioni 20 kwa bei ya hasara tu sio mbaya. Maana kwa hapa nilipo sina hata pa kuweza kujishikiza. Sawa Kefa, nimekubali. Nilimwambia, akasema hapo basi sawa. Nikamwambia gari yangu tangu ninunue sikuitumia hata miezi 6. Na nikamtajia pesa niliyokuwa nimenunulia na akasema atanipa milioni 8 kwa msaada. Kefa, jamaa yangu, kweli gari ni jipya hivyo, mbona unataka kuniumiza zaidi? Sio kama nakuumiza. Kwanza gari yenyewe imekaa tu muda mrefu bila kutumika. Unafikiri bado itakuwa na uzima ule ule au? Maana hapo kuna vitu tu vitakuwa vitahitajika viweze kubadilishwa na kutengenezwa tena upya. Da, Kefa, gari bado mpya sana ile jamaa yangu. Au ndo kwa vile kabisa sababu unajua sina kitu ndugu yangu, si ndio hivyo? Ndio niue hivyo, si ndio? Harrison, sikui bwana, wewe ni jamaa yangu unajua. Hiyo gari ikiendelea kukaa tu ndio itakuwa inakufa zaidi. Utakosa mtu wa kuweza kumuuzia. Bora uokoe hilo mapema unajua. Kefa, mbona unaongea kama vile unanivunja moyo hivi? Kwa hiyo nataka kumaanisha kwa muda wote huo nitakuwa sijapata kitu, si ndio? Na wala sijapata kwa kujishikiza kweli? Harrison, kwa nijuavyo mimi bwana mtu wangu, mtu yote akipoteza pesa kuzipata tena ni ngumu sana. Wajamaa wamepoteza pesa nyingi sana. Kwa hiyo hapo ulipo sasa hivi una matumaini ya kuweza kuzipata tena eh? Unachekesha kweli yani. Nani aliyekuambia kuwa ukitumia pesa ovyo zitarudi? Hilo sahau ndugu yangu. Wewe chukua hiyo milioni 8 kafanyie mambo yako mengine huko. Ujitafutie maisha kwanza. Kama ukiweza kutunza pesa yako utaweza kufanikiwa tena baadaye. Kwa hiyo Kefa, kwa hiyo unataka kutumia hali yangu kwa kuninyonya, si ndio? Hivyo ndugu yangu, maisha hayataki hivyo, lakini ukumbuke nilikuwa na pesa kama wewe. Sawa? Lakini mimi nimezichezea mwenyewe. Lakini sio kila mtu anapoteza pesa kwa kuziweza kuzichezea. Kuna vitu vingi, yaani vitu vingi sana vinaweza kumfanya mtu akaanguka. Kefa, usitumie udhaifu wangu kwa kuwa umeona sina kitu. Hilo ni jambo baya sana. Kwa hiyo Harrison, unazitaka hizo pesa au hutaki? Au unataka kubali na gari lako, kubaki nalo huko, si ndio? Unataka kulifanya kama pambo eh?
Yaani mimi kana kusaidia tu. Sina shida na gari used. Gari lilotumika la nini sasa mimi? Gari lilotumika kama yako nina uwezo wa kununua. Tena nikanunua hata mpya kabisa. Kiukweli kuna muda tunapitia maisha ambayo sio sawa kabisa, hasa tu pale ambako ikitokea umepoteza kila kitu kwenye maisha yako. Leo hii watu wote ambao nilikuwa nao kwa muda wote huo sasa hivi wananiona kama vile ni mtu fulani hivi ambayo yani da yupo yupo tu. Yaani nichukulie ni mtu mmoja ambayo sina mbele wala nyuma, niliyokuwa nimekaa kaa tu ovyo ovyo. Leo hii wanataka kuweza kunidhulumu kila kitu changu, lakini da basi bwana, nikasema hata kama ni msaada sio huo. Huo ni unyonyaji kwa jinsi gani, au tuseme kwa jinsi hali yangu ilivyokuwa mpaka watu wananifanyia hivi. Lakini nikizingatia, nikiangalia gari langu lilivyokuwa bado mpya na hata mchubuko haikuwa nayo mahali popote kule, maana nilikuwa nikiitunza kama nini vile. Afu leo eti nije niuze milioni 8. Lakini sikuwa na namna yoyote ile, maana hata hiyo milioni 8 sikuwa nayo kwa wakati ule. Yaani kwa muda ule hata ningekanyaga nyanya za watu sikuwa hata na cha kuweza kulipa. Sawa bwana, nimekubali, nilimwambia, lakini moyoni mwangu sikuwa nimeridhika kabisa. Sasa fanya hivi, wewe tangulia, mimi nakuja na fundi wangu huku tuje kutuiangalie, alafu tufanye makabidhiano ya pesa, sawa? Sawa, acha nikuache basi, utanikuta kule. Poa, haina noma. Niliinuka ili niweze kumchukua mtu wangu, yani yule kichaa. Maana alikuwa akichezea chezea matope pale alipokuwa amekaa tu. Nilisogea karibu yake, sikuamini nilichokiona pale. Nilimkuta ameshika kijiti akiwa anaandika andika. Lakini nilipoangalia maandishi aliyokuwa ameandika pale yalikuwa yanaeleweka kabisa na kusomeka vizuri kabisa. Na yalikuwa ni majina ya watu yaliyosemeka hivi. Juu aliandika Babo, upande wa chini mkono wa kulia aliandika Sabra, na mkono wa kushoto aliandika Robi. Yalikuwa ni majina matatu tena aliandika akiwa ametengeneza kitu kama duara hivi. Nikajiuliza, kumbe huyu alikuwa na akili timamu kabisa. Sasa ni nini kilimkuta mpaka akawa hivi? Nikamuuliza, Robi ni nani? Akanijibu ni shetani. Na Sabra? Akanijibu ni Ibilisi. Nilimuuliza tena, na Babo ni nani? Akanijibu ni mnyonge. Nikashangaa sana kwa jinsi alivyojibu, nikahisi huenda akili zake zimerudi. Nikamuinua pale, wewe ndo Babo? Nilimuuliza. Baada yake alicheka tu na kunipaka tena matope aliyokuwa nayo mikononi mwake. Baadaye akaanza kulia. Basi basi usilie basi, tuenzetu nyumbani, sawa? Nilibembeleza akanyamaza, tukaenda mpaka nyumbani, tuliingia ndani. Lakini akilini mwangu niliyakumbuka yale majina ambayo aliandika yule dada pale chini. Hapa lazima kutakuwa na kitu tu hapa. Haya majina matatu yana maana kwa huyu mtu. Babo ndo jina lake au sio jina lake huyu kweli? Nijisemea mwenyewe tu. Mara nilisikia honi ya gari nje ya geti. Nikaenda kufungua, alikuwa ni Kefa. Nilifungua geti wakaweza kuingia ndani pia. Basi niliwachukua na kuwapeleka kwanza kuliona gari. Walikagua gari ilikuwa safi, haikuwa na tatizo lolote lile. Baada ya hapo Kefa akanipa pesa zangu, na mimi pia nikazihakikisha vizuri kabisa zilikuwa zimetimia. Nikampa ufunguo, wakaondoka zao. Baada ya kupata zile pesa nikasema sasa hapa cha kwanza kabisa ni kununua chakula, hayo mengine ni ya kesho tena.
Nikaweka pesa ndani kisha nikachukua 50,000 hivi. Nikahakikisha mlango nimeufunga vizuri kabisa, tukaondoka kwenda dukani. Nikafanya mahitaji yote muhimu, nikanunua majiko pamoja na mkaa, tukarudi zetu nyumbani. Na niliporudi tu kitu cha kwanza ilikuwa ni kupika. Nikawasha jiko la mkaa, nikaanza kuchambua dagaa pale nyumbani. Mdogo mdogo. Lakini muda huo tayari ulishakuwa imefika ni saa 12 jioni. Basi nilipomaliza kuchambua dagaa, moto nao ulikuwa umeshakorea vizuri. Nikapika dagaa, nikaweka pembeni. Nikaanza kupika ugali pale. Nilipoivisha pia nikapeleka ndani ili tule. Nikachota maji, nikamnawisha mwenzangu ili tuweze kuanza kula. Maana unajua tena, siku hizi nimekuwa mzingatiaji sana kuliko mtu mwingine yeyote yule. Basi tuliweza kuanza kula pale, lakini mwenzangu kwenye kula hakuwa msumbufu sana, maana nilikuwa nikimwelekeza jinsi ya kula. Kuna muda alijitemea chakula, lakini nikawa namsafisha tu. Na kisha tulikula na tuliweza kumaliza. Nikasema nimuogeshe yeye nami niweze kuoga ili tuweze kulala. Lakini wakati nataka niende bombani, nikasikia mlango wa geti ukigongwa, ama geti likigongwa. Basi na hapo ndipo ikanibidi niweze kurudi getini ile kufika tu, yani ilipigwa na kitu kizito sana kichwani kwangu, mpaka nikawa naona nyota nyota zikiwa zinaelea elea tu kama zinataka kudondoka vile, lakini hazidondoki. Nikiwa kwenye hali ya mawenge, nikaona watu wakiingia, mmoja akabaki pale nilipokuwa nimesimama. Yaani kama akili ilikuwa imehama hivi, sikuwa naelewa chochote kile kwa takribani dakika kadhaa hivi. Ndio kidogo akili ikawa inarudi rudi taratibu. Na hapo ndipo nilipoanza kusikia kelele za yule dada kichaa akiwa analia tena, zilisikika kwa nje ya geti kabisa. Basi nilikataka nifate, lakini niliongezewa kipigo kingine ambacho kilinifanya nianguke kama mzigo. Kiukweli nilikuja kupata fahamu nikiwa eneo lingine, hata sikupafahamu vizuri. Nilikuwa kwenye jengo fulani hivi, kama vile lilikuwa sehemu ya kuhifadhia vyuma vya kavu. Lakini kilichonishangaza zaidi, hapakuwa na watu kabisa. Hata yani ninapozungumzia hakukuwa na watu, yani palikuwa ni ukimya, ukimya wa zaidi. Yani kilichokuwa kikisikika hapa ni sauti za popo tu wakirukaruka. Basi niliinuka na kutaka kutoka pale nilipokuwa nimelala. Niko wapi hapa? Na ni wakina nani walionivamia? Na wanataka nini kwangu? Wakati najiuliza, nikakumbuka jinsi yule kichaa alivyokuwa akilia pale. Yani jinsi alivyokuwa akipiga kelele. Nilikumbuka nikaanza kuita bila majibu yoyote yale. Na hapo ndipo nikatoka hadi nje ya lile jengo nikimtafuta. Nilizunguka sana kwenye lile jengo, lakini sikuona mtu yoyote yule. Kwa mbali niliona jengo jingine, nilitembea kuweza kulifuata lile jengo. Na kisha nilifikia lile jengo, lilikuwa ndo linajengwa tu. Nikaona dirisha, nikapanda na kuingia. Sikutaka tena kuita tena, yani sikutaka kabisa kuita, ili kama kuna yoyote yule basi niweze kuona kitu kinachoendelea. Na hapo ndipo hata mwendo wangu pia niliweza kubadilisha, nikiwa nikitembea kwa kuweza kunyata ili kujihami, maana kwa usiku ule ni ngumu kujua kama kuna mtu au hakuna. Basi nilitembea mpaka nikatokezea koridoni. Koridoro lilikuwa ni ndefu hivi, niliweza kuona mwanzo mwisho, lakini hakukuwa na ishara ya kuonyesha kama kuna uwezekano wa kuwa na mtu yoyote pale, kwa ukimya uliokuwa umetawala. Na hapo ndipo nilipoanza tena kuhisi woga.
Kwa ilikuwa ni usiku, hata sikujua ni saa ngapi. Nikasema acha nijikalie tu mule kwenye jengo lile ili tu kikukicha niweze kujua nipo wapi na nijue namtafuta vipi yule kichaa. Basi nikanyata hadi kwenye chumba kimoja hivi. Nikitaka kuingia, cha kushangaza nilisikia sauti za kunong'ona. Mimi si nilisema mumzimishe tu, maana huyu ni kichaa nyie. Sasa mbona mmemuua? Mimi sikutaka mumuue. Lengo langu nilitaka tu zile pesa tu niweze kuzirudisha. Sasa nyinyi mmemuua, eh? Ili wajinga kweli nyie. Kiukweli sikuweza kuitambua ile sauti, ila kwa maongezi yale nilijua basi yule kichaa atakuwa ameshauawa tayari. Lakini nikajiuliza, kutokana na yule aliyesema shida yake ilikuwa ni pesa tu, ina maana alitaka zile pesa na alijuaje nina pesa? Basi kama ni pesa, si ungechukua tu? Kwa nini umuue mtu ambaye hata hajui nini kinaendelea huku duniani? Kwani alikosea nini? Kikweli nililia kimoyomoyo na hata niliogopa kabisa kutoa hata sauti. Mara nikasikia mwingine akimjibu, ni bahati mbaya tu bosi. Baada ya kumpiga yule jamaa kichwani na kuzimia, nikaingia kuchukua zile pesa. Wakati ninatoka, huyu kichizi akawa ananizuia na kuanza kupiga kelele, ndo nikaamua tu niweze kumchukia pale. Na nilivyoona vile nikampiga na nikaamua kumchukua ili niweze kuondoka naye wote hawa. Lakini akawa bado ananivamia, ndipo nikampiga na hiki kigongo cha kichwani hapa na kisha alianguka. Ni ujinga huo. Ungebeba umtupie hata huko huko njiani tu. Sasa ulikuja naye huko nini wewe? Boss, acha tu nikwambie ukweli basi. Mimi nilimtamani kwa jinsi alivyo tu. Nikawaza atanifaa usiku wa leo. Mwa ukweli wewe? Kwa hiyo unajidai wewe ndio mwanaume peke yako, si ndio? Unajua ni jinsi gani nilivyokuwa ninamhitaji na nilivyompania huyu mwanamke? Samahani. Samahani ni kitu gani wewe? Huyu demu mimi nilimpangia tangu tu nilipomuona gereji pale na Harrison. Baada ya kusikia maongezi hayo, hapo ndipo nilipogundua kumbe haya yote ni msimamizi ni Kefa. Ama kweli dunia ada, walimwengu shujaa wake. Yaani gari achukue kwa bei ya hasara vile, alafu tena na pesa pia kachukua. Isitoshe alimmezea mate yule kichaa pia. Lakini kwa tamaa zake zilisababisha mpaka akamuua dada wa watu. Moyoni niliumia vibaya mno. Nikasema ndo imetokea hivyo sasa. Nitashtaki wapi? Vituo karibu vyote vya polisi nilishaharibu. Nani atakayekubali kuweza kusimamia kesi yangu? Maana hakuna hata polisi aliyekuwa ananitakia heri, lakini wengi walitamani tu hata nife kwa matukio yangu niliyokuwa nikiwafanyia. Basi baada ya kukaa sana nilipata akili, acha nijitokeze tu na huyu Kefa atanitambua kama liwalo na liwe. Yaani hawezi nifanyia unyama kama huu. Yaani hapo sasa acha nirudie unyama wangu, maana nimeamua kuwa mpole na wao hawakutaka kuweza kuniheshimu. Wanataka wanishike hadi mkia kabisa, si ndio? Kikweli niliongea kwa kigugumizi sana, yani ingari hasira zikiwa zimenishika kooni kabisa. Nadhani tunaweza kuelewana nikisema kwamba pale hasira inapokuwa inakushika vizuri, sisi Wandama tunasema ni gafu gafu. Kiukweli nijirusha ndani, sikujali kuna mawe wala vijimawe, vyote walishtuka na kuweza kuniangalia. Nyi wote tokeni, namtaka Kefa tu hapa, niliwaambia. Baada ya kusema kauli ile, hakuna aliyepinga, maana walijua moto wangu vizuri kabisa. Na hapo wote walikimbia mpaka Kefa naye alitaka kuweza kukimbia. Nikamkamata nikamvuta shati lake lilichanika kabisa, na kisha nikilifanya kuwa kamba, nikamfunga mikono na miguu yake.
Akawa analia tu pale huku akiniambia nisamehe Harrison jamaa yangu. Ilikuwa ni tamaa tu. Usinifanyie kitu kibaya basi ndugu yangu, nakuomba. Nilimwambia yeye atulie tu. Nikamwacha pale nikakwenda moja kwa moja kwa yule kichaa akiwa amelala chali akiwa ametulia tu, pasi na kuelewa kitu gani kinachoendelea. Ama kweli Mwenyezi Mungu ana mambo yake anayoumba. Yaani licha ya timbuli timbuli lote, lakini yeye alikaa tu ametulia. Basi niliinama nikamuinua pale na kumwegezea kifuani kwangu. Kiukweli nilishindwa kujivumilia, nililia kama mtoto mdogo. Nilikuzoea sana. Nilikupenda kuliko kitu kingine chochote kile, japo haukuwa timamu. Lakini nilikuulizia kwa nini umeniacha peke yangu hivi? Japo kwenye magumu uwepo wako ulinifariji sana. Nabakije mwenyewe? Nani atakuwa karibu yangu tena? Ni wewe tu ndio ulikuwa upande wangu. Marafiki zangu wote walinikimbia wakabaki wewe tu. Tulicheza pamoja kwenye matope ili mradi tu nikufurahishe. Lakini mbona umenitenga hivi? Yalikuwa ni maneno ambayo niliongea nikiwa nalia sana. Nilimlaza tena nikainuka nikamsema huyu kichaa ndiye aliyenibadilisha maisha yangu. Japo amefanya nikose kila kitu, lakini naamini kuna sababu ambayo imemfanya aje kwangu. Sasa kwa nini umuue? Kama ulitaka pesa ungechukua tu na sio kumzuru mtu asiyejua chochote kile hapa duniani. Hayo yote nilikuwa namwambia Kefa. Moyoni nilizamiria kama kila kitu nimekipoteza, basi aliyekuwa upande wangu tena nimempoteza. Nikasema bora niende jela tu kuliko kumwacha Kefa aishi. Nilimsogelea na kumuinua pale. Uinuaji wake nilikuwa nimemuinua jamani, wewe acha tu. Nilimkamata shingoni kisawasawa kabisa. Kefa, yaliponikuta mimi hakuna aliyekuwa amenisogelea hata kidogo. Najua urafiki wetu upo tu kwa sababu ya kitu, sawa? Nisingekuwa na pesa basi singekuwa na rafiki na nyie. Niulizia yote mliponitenga, chaguo langu lilikuwa ni huyo kichaa tu ambaye watu waliniona mimi nimechanganyikiwa kabisa. Huyo ndiye aliyekuwa ananipa furaha na ndiye alinifundisha mimi kuishi na watu wa aina yoyote yale bila kujali hali yao. Lakini watu walinicheka mimi, lakini sikuchukia kwa sababu mimi ndiyo chanzo. Nilichezea mali zangu mwenyewe, lakini sikutaka niwe mzigo kwenu. Ndio maana nikachagua maisha yangu pekee, yaani maisha yangu mwenyewe. Lakini hivi sasa nimeona hasara yake. Kukaa kwangu kimya na kukosa kila kitu ndo mnataka mnitese na mniendeshe hivyo, si ndio? Yaani mniendeshe mnavyotaka eh? Hapana Nelson. Nipo chini ya miguu yako rafiki yangu, nisamehe. Kama pesa na gari yako basi nakurudishia. Hivi vyote najihesabia tu nilishavipotezaga. Ila cha thamani kuliko vyote ni huyu mwanamke. Huyu mwanamke aliyesababisha mauti yake hapa. Unadhani nina cha kusamea hapa mimi? Nilimuuliza kwa jazba sana. Kwanza nikamtupa chini kama mzigo vile. Ah, aligugumia. Na kisha nikamkamata tena nikamfungua kamba miguu na mikono yake. Na kisha nikamwambia nataka nikupige kama mtu na sio nikupige kama mzoga. Yaani siwezi kumpiga mtu nimemfunga na kupiga ukiwa unajitetea mwenyewe. Hata nikifungwa najua ulinitoa jasho kidogo. Basi hapo ndipo niliporusha ngumi ikampata ya mdomoni mpaka akatema meno kadhaa hivi na damu zikiwa zinamwagika. Na hapo ndipo alipoangukia juu ya yule mwanamke kichaa. Nilimuuliza aliyekuruhusu umguse ni nani? Yaani kama nilichanganyikiwa vile. Nilimchukua na kumgongesha tena ukutani. Utaniua Alison.
Hata hivyo nataka ufe tu kama huyo mwanamke hapa chini. Nilimuongezea kipigo mpaka akawa anatambaa, akaniambia Alison, naomba unisamehe. Sikujua kama huyu chizi ni wa thamani kwako. Nikamwambia tena usisubutu kusema ujinga huo. Basi nilimsukuma na kuchukua jabari kubwa hivi ili nimpigie nalo kichwani. Kabla sijashusha mkono nikasikia mtu kapiga chafya. Basi niligeuka. Kiukweli sikuamini, alikuwa ni yule kichaa, kumbe alipoteza tu fahamu. Nilitupa jiwe na kumkimbilia. Umeamka? Nilimkumbatia aisee. Harrison, kwa mara ya kwanza aliniita jina langu. Nikahisi labda sijasikia vizuri. Nikamuuliza, umesema? Harrison. Aliita tena. Niliona kama moyo unataka ukimbie mahali pale. Kwa furaha nilimbeba. Sikutaka aongee kingine, kuita jina langu tu ilitosha sana kwangu. Yaani moyo wangu ulikuwa na furaha zaidi ya kitu kingine chochote kile. Na hapo ndipo nilipomgeukia Kefa ambaye alikuwa akiemea juu juu tu. Nikamfuata nikamwambia, una bahati sana kwa kuwa ni mzima, sasa nipe funguo ya gari yangu. Kaniambia nichukue kwenye mfuko wake wa suruali. Maana kwa nilivyomponda ponda hata kuingiza mkono mfukoni ilikuwa ni kazi. Akaniambia gari yangu ipo mbele ya lile jengo. Basi nilitoa funguo nikambeba na mwenzangu mpaka mahali ambapo gari lilikuwepo. Nikaminya remote ya gari ikajibu. Nikafungua mlango na kumweka yule mwanamke na kisha nikataka niwashe gari niweze kuondoka. Lakini nikaona acha tu niweze kumchukua Kefa kama adabu ameshaipata. Nilirudi na kumchukua nikamweka pia kwenye buti, maana alichaka damu mwili wote kabisa. Na kisha nikawasha gari nikampeleka mpaka hospitali. Kila nesi aliyemtazama alitaka kibali kutoka kwa polisi. Hivi nyie mnataka afe hapa eh? Mnataka wafie hapa mpate kesi? Nimemwokota huko mimi, alivamiwa. Sasa kwa hiyo uliokuwa nayo bora polisi au matibabu kwanza? Sasa sisi tutakuwa na uhakika gani kama umevamiwa? Ndio maana tunataka kibali kutoka polisi. Kwa hiyo mimi hamniamini, si ndio? Kwa hiyo ningemwacha pale pale afe, si ndio? Muulizeni yeye nimemwokota wapi. Nesi alimsogelea Kefa na kumuuliza, kwa sababu Kefa alinielewa show yangu vizuri. Akasema nimemwokota mtaroni tu na aliyomvamiwa wajui. Nesi akasema basi sawa. Walimpokea, nikamwambia mimi naondoka zangu. Wanasema naondokaje sasa na mimi ndo nimemleta mgonjwa pale. Nenda kuwaita ndugu zake watakuja hapa. Sawa. Basi tukaondoka zetu, kwa sababu nilikuwa najua vijana ambao wenye uwezo wa kufanya tukio kama lile la kuvamia vamia. Nikaamua niende mpaka magetoni kwao. Na hapo ndipo nilipowakuta kama walivyo. Baada ya kuniona tu kila mtu alitafuta pa kukimbilia. Wengine waliruka dirishani, mmoja nikamdaka. Sikia sasa. Mimi sijaja hapa kufanya show yoyote ile. Nimekuja kwa kuambia tu mgonjwa wenu yuko hospitali. Bro, unajua mimi nakuogopa isije kuwa mtego huo. Nikamwambia ache utoto. Mimi siwezi kuhangaika na nyinyi. Njiwa wadogo kabisa mnaotegemea kulishwa. Nikamwacha nikaondoka na yule dada tukarudi zetu nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani tu, kitu cha kwanza baada ya kufika nyumbani, tukiwa hata hatujashuka kwenye gari, nikamuuliza unaitwa nani? Akajibu naitwa Babo. Babo? Ndio, yani Babla, ila watu walizoea tu kuniita Babo. Aliongea vizuri tu, yani akili zake zilirudi kuwa kawaida kabisa. Akaniuliza, kwani hapa ni wapi?
Unamaanisha mtaa gani au? Hapana, namaanisha ni wilaya. Hapa ni Kinondoni. Alishtuka. Ina maana niko Dar? Ndio, kwani kwenu Mbeya? Kwetu ni Mbeya Chunya tena. Oh, ulifikaje huku sasa? Na nini kilikukuta? Na hapo ndipo alipoinamisha kichwa chini na machozi ilianza kumtoka. Unaonekana kuna kitu kilikuumiza sana eh? Usijali. Ukiwa sawa utaniambia, sawa? Basi tukashuka pale tukaingia kwenye chumba chetu. Akawa anashangaa mazingira ya chumba. Kwa hiyo unaishi hapa? Ndio, na tumeishi wote hapa kwa miezi 7 sasa. Kivipi? Basi nilianza kumpa story tangu mara ya kwanza kabisa tunakutana naye akiwa kichaa mpaka tukio la kuunguliwa au kuunguliwa na nyumba yangu mpaka pale tulipofikia sasa hivi. Harrison, tumeishi kwa kipindi chote hiki hapa kwenye chumba kimoja. Nani aliyekuwa akiniogesha na kunivalisha nguo zangu? Na ni vipi nilipokuwa nimeingia mwezini? Nani alichukulia uangalifu juu yangu? Ni mimi. Inawezekanaje hili? Yaani Harrison unafurahisha. Yaani sikuelewi. Inawezekanaje mwanaume kunifanyia haya yote? Nilifanya kwa sababu wewe ndio uliobaki upande wangu. Marafiki zangu wote walinitenga. Kikweli alihisi aibu sana. Akaniambia bafu iko wapi? Nikamuonesha bafu tulilokuwa tunalitumia. Akiniambia bafuni, alikaa muda mrefu sana mpaka nikashikwa na wasiwasi. Ikabidi nimfuate. Nilifika mlangoni na kumuita, "Babo." Kikweli kimya kilitawala kabisa. Ikabidi niingie, nikamkuta amechuchumaa tu akiwa analia. Basi nikamnyanyua na kutoka naye hadi chini ya mti ambapo tulizoea kukaa. "Babu, mbona unalia?" Nilimuuliza. Yaani sijawahi kuona mwanaume kama wewe Harrison. Kwa miezi yote tumeishi tena ukinifanyia kila kitu na nipo sawa tu. Upo sawa kivipi? Sikumuelewa akimaanisha nini. Nipo sawa Harrison. Nashukuru sana, pengine isingekuwa wewe ningeharibiwa kabisa usichana wangu. Basi hapo ndipo nikajua kumbe bado alikuwa ni mwanamwali. Nikasema okay, bora hata nilizuia tamaa zangu, maana ningekuja kumharibu usichana wake bure kabisa. Basi hapo ndipo alikoniuliza kama nilishaona au kusikia tangazo lolote lile kama taarifa ya yeye kutafutwa. Nikasema sijawahi, au pengine kwa sababu sikuwa nafuatilia sana taarifa za habari. Akasema nataka ajue kwanza kama alitafutwa au la. Nikamwambia basi poa, tutaenda kwa mzee fulani hivi, anapenda sana kufuatilia taarifa za habari, huenda kama matangazo yalirushwa basi tutajua huko huko. Basi usiku ule akaenda kuoga, mimi nikabaki nje. Hata alipoingia kuvaa nikabaki nje pia, maana kipindi ambacho akili zake hazikuwa sawa nilikuwa nikimfanyia mimi. Nikaona basi sawa, kama akili zake zimerudi niweze kuwa namwangalia. Hata hivyo ingekuwa ni rahisi sana kuingiwa na tamaa tofauti na vile nilivyokuwa nikimchukulia kama alivyo. Basi usiku tulilala vile vile mzungu wanne mpaka asubuhi nikaamka pia. Na kisha nikatoka zangu nje na yeye pia akaja. Akanawa na mimi nikanawa zangu uso. Akaniambia, Harrison, inabidi tufanye usafi nyumba nzima hata kama haina paa. Kwa vile chini pako vizuri basi tu tunabidi tufanye usafi.
Nilimjibu tu poa, kiufupi kabisa. Basi na hapo ndipo tukaanza kufanya usafi mpaka saa 2 hivi, nyumba iko safi kabisa. Mimi nikawasha jiko na kupika chai. Yeye akawa anaosha vyombo na kufua, kwa sababu kila kitu nilinunua vyombo kidogo tu. Mchele, unga na dagaa pia, mazagazaga baadhi. Nikapika wali mkavu, tukanywa na chai pia. Na kisha babu aliniambia kwamba Harrison, basi twende kwa yule mzee. Nikamwambia twenzetu. Tukatoka tukaenda mpaka kwa mzee Dunia, alikuwa akiitwa hivyo kwa sababu hakuna taarifa ambayo ilimpita. Alikuwa akifahamu vitu vingi sana kwenye mtaa wetu. Basi tukatembea tukaenda mpaka kwa yule kwa mzee, tukamkuta anatengeneza redio yake. Shikamoo mzee, nilimsalimia. Marhaba kijana. Siku hizi sikia habari zako kabisa mbaya. Nasikia tu umekuwa kijana mzuri kabisa na umekuwa unaishi na kichaa mwenye akili zake. Kwa nini mzee wangu? Nimeambiwa tu baada ya kupoteza kila kitu ukaamua uchukue kichaa uweze kuishi naye. Na wewe umekuwa kama yeye siku hizi, maana michezo yote unacheza. Hapana mzee. Na kisha nikamweleza pale kila kitu na akaweza kunielewa vizuri. Kumbe ni wewe binti? Babu alitikia ndio. Pole sana. Kiukweli maisha ndivyo yalivyo. Pole sana kijana wangu. Binti yangu kiukweli mshukuru sana Harrison. Kwa ninavyojua hapo mtaani usingeachwa salama kabisa. Ni kweli babu, namshukuru sana. Naona umeamua kumnitembelea leo, aliuliza tena. Ndio babu, tuna shida. Shida gani hiyo? Babu, najua wewe ni mfuatiliaji sana wa taarifa za habari. Tumekuja kuuliza kama umeona taarifa yoyote kuhusu kutafutwa kwa huyu dada hapa. Ni kweli nafuatilia sana taarifa za habari, kila channel na kila station radio, sijawahi kusikia, ila kwenye TV naonaga tu picha za watu wengine wakitafutwa, ila huyu binti sijawahi kuona hata picha tu au pua yake ikitangazwa pale. Je, unadhani babo au kichaa wetu wa mwanzo kabisa ametokea wa Mbeya? Je, kwenye familia gani? Huko Chunya, kwenye familia ipi? Na je, nini kilimkuta mpaka kufikia hapa? Na je, mazingira yake hapo mwanzo alikuwaje mpaka kuja kujikuta yuko Dar es Salaam? Na je, unadhani ukaribu kati ya Harrison na Babo au Babra utakuwa ni vipi? Je, utaendelea kama ulivyokuwa awali au utazidi zaidi? Au unachofikiri ni vipi? Je, Harrison na Babra au Babo wataweza kuingia kwenye mahusiano amara? Kwa yale yote aliyomtendea Harrison, je, Bablo au Babra atalipa fadhila gani? Na je, yeye ni mtoto wa aina gani? Wa kitajiri, wa maskini, wa kawaida, na ilikuwaje historia yake pia? Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Hebu dondosha komenti yako hapa niambie umejifunza nini, lakini pia nani atakayeweza kuwa na binti huyu vizuri kabisa. Je, fadhila gani atakayolipwa ndugu yetu Harrison? Kama ndio kwanza najiunga nami, ni kuombe tugusa alama ya neno subscribe ili tukuwa mwanafamilia bora kabisa au mwanafamilia murwa wa Mr. Love Simulizi. Ingia pale Instagram, andika Mr. Love_tz1. Lakini pia kwa wewe ambaye unapenda motivations na maneno ya hapa na pale, basi ingia pale TikTok andika Mr. Love_tz1, utanipata vizuri kabisa. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.